Katika T4B Skills leo tunakuletea Google Drive. Kama huja subscribe katika channel yetu, kumbuka kusubscribe katika channel yetu. Huduma zetu hizi ni bure, na ukiwa kwamba una swali unaruhusiwa kuuliza. Google Drive ni huduma kutoka kampuni ya Google. Ilianzishwa mwaka 2012. Sababu ya kuanzishwa Google Drive ni kwamba inakusaidia wewe kuhifadhi data zako mtandaoni. Kwa hiyo uhitaji kifaa kingine ni kwamba ikiwa kwamba una account ya email au ya Gmail basi au ya Google niseme, basi inatosha wewe kutumia Google Drive. Google Drive ina vitu vingi ambavyo ni kiufupi tu ni storage ya online au cloud ambayo unaweza ukahifadhi au ukafanya mambo mengi, kazi, mambo biashara nini ikiwa iko online bila taarifa zako kupotea. Google Drive wanatoa GB 15 bure ambazo unaweza ukahifadhi mambo yako, ambao unaweza ukahifadhi picha, unaweza ukahifadhi vitu vingine kama vile faili zako. Na leo ndio siku ambayo naenda nikakuonyesha ni jinsi gani ya kuzitumia hizo functions za Google Drive. Kitu cha kwanza kwenye Google Drive unaweza ukafungua, unaweza ukaandika kitu chochote. Kwa mfano ukaandika kitu chochote alafu ukahifadhi, ukaandika documents, ukaandika sheet, ukaandika slide, ukaandika form. Kwa hizo form unaweza ukaandika kwenye Google Drive na zikakaa kwenye Google Drive na ukasambaza link kwa mtu na akaweza kaitumia ikiwa iko kwenye Google Drive. Kwa mfano unahitaji maoni ya watu fulani. Kwa hiyo yale maoni inatakiwa uandike fomu ambayo inatakiwa iende kule kwa watu husika. Kwa hiyo Google Drive inakuwezesha wewe kuhifadhi zile fomu katika sehemu moja. Kwa hiyo inaenda kwenye Google Form lakini inakuwa iko katika sehemu moja. Jinsi gani ya kutumia Google Drive? So Google Drive unaweza ukaandika document yoyote au katika mfumo wa PDF unaweza ukaandika ukaja kwenye Google Document. Kwa hiyo Google Drive inakuwezesha wewe kuandika kwa mfano technology for business. Technology for business. Kwa hiyo hii hapa ni option ambayo inakuwezesha wewe kuandika faili yoyote. Kwa mfano hii hapa unaweza ukaisogeza hapa ikawa nene, ukaisogeza hapa, then ukaiweka kuwa nene for business, na ukaendelea kuandika mambo mengine. Kwa hiyo na hapo ukaendelea kuandika. Kwa hiyo unapoandika hii yenyewe huwa inajisave automatic. So unaweza ukarudi. So, baada ya kurudi faili yako ndio hii hapo inakuwa tayari imejisave kwenye Google Drive. Kwa hiyo file unaweza ukai-access muda wowote na unaweza ukaandika kwa wakati wowote bila kutumia kifaa chochote kile. Kitu ambacho unatakiwa tu na kompyuta yako au sehemu tu ya kuiaccess hii Google Drive ili iweze kufanya kazi. Kwa hiyo hapo unakuwa umekamilisha na kuandika faili lako. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya kwa Google Drive ni kwamba kitu kingine ambacho unaweza ukafanya kwenye Google Drive, unaweza ukaandika folder. Labda folder ni kitu ambacho labda unaenda kuhifadhi mambo yako fulani, au folder yako ambayo inahusiana na biashara, au folder yako ambayo inahusiana na vitu ambavyo unatakiwa kufanya, au folder ya kitu kingine. Yaani folder ni begi fulani ambayo unahifadhi vitu maalum. Kwa mfano unahitaji labda faili za wateja wako zikae sehemu moja. Kwa hiyo ndio tunaita folder. Folder, kwa hiyo unaweza ukaandika folder, ukaiandika jina, mfano Technology for Business. Tuseme technology, ukaicreate folder yako. Sasa kitu ambacho kinakuja hapa, folder yako ndio hii hapa. Ninataka hizi zote nizihifadhi hapa kwenye folder moja. Kwa hiyo unakuwa una click, una click, una click, una click, oh, I'm sorry. Una click, tunachukua na hii nayo hapa, hii nayo hapa. Kwa hiyo hii hapa unakuwa kama vile umehifadhi faili zako kwenye sehemu moja. Kwa hiyo unapofungua hii folder hapa, unaziona zile folder nilizoziweka hapa. Kwa hiyo hii inakuwa inakupa urahisi wewe wa kujua kitu gani ukitafutie sehemu fulani, kitu gani ukitafutie sehemu fulani. Hiyo ni kazi ya Google Drive ambayo inaweza kukusaidia wewe kufanya. Vile vile Google Drive inakusaidia wewe kuupload file fulani au folder fulani.
Ikiwa kwamba hii folder labda ulidownload ukaiacha, ukaidownload ukaweka kwenye simu yako, lakini unatakiwa uidownload uweke kwenye Google Drive au uhifadhi kwenye Google Drive, utumie lugha hiyo. Aidha unataka kupakua file fulani kutoka sehemu moja au kwenda sehemu nyingine. So kutoka kwenye kompyuta yako au simu yako kuja kwenye Google Drive. Kwa hiyo hii hapa inaweza ika upload file. Hivi ndio unafanya. Kwa hiyo unaweza ukaona hizi file ziko hapa, una click hii hapa, unachukua hii hapa. Kwa hiyo unaona hii hapa inakuja inakuwa tayari imeingia. Vile vile unaweza uka-upload folder pia, una upload hapa. Kwa bahati mbaya sina folder nilizonazo hapa zilizojihifadhi. So pia kwenye Google Drive unaweza ukaupload picha kama hivi nilivyokuonyesha. Google Drive pia unaweza ukashare folder yako au picha yako au kitu kingine kutoka kwenye Drive kwenda kwa mtu mwingine, ukashare kama vile link. Kwa mfano huyu nataka ni share file, kitu cha kufanya ni kuclick na unaweza ukashare kwa mtu, unaweza ukaclick link hapa, baadaye ukaweka mtu akawa na uwezo wa kwenda kuiaccess. Unaweza ukadownload, ukabadilisha color, ukabadili jina na ukaimove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na vile vile ukaweka katika short. Kwa hiyo vitu hivi vyote vinawezekana kuvifanya katika Google Drive. So kwa mfano mimi nataka hii folder hii itoke hapa ije hapa. Kwa hiyo kitu nakifanya ni kuihamisha hii hapa na inakuja hapa. Kwa hiyo tayari inakuwepo hapa. So unaiona kabisa ile, ukitaka kuiaccess ile unaikuja lazima uje kuitafutia huku. Ndio hii hapa Technology for Business. Vile vile unaweza tena ukaiondoa. Vile vile kwenye Google Drive unaweza ukafanya vitu zaidi ya kimoja. Unaweza ukaandika invoice, ukaandika site, ukaandika, ukasave map, ukachora na vitu vingine. Kwa hiyo kuna app zingine ambazo zinasaidia ku connect app na Google Drive katika akaunti yako. Kwa hiyo unaweza ukafanya ukaandika kama unataka kuandika invoice, unataka kumtumia mtu, unaweza ukaandika na ikahifadhiwa kwenye Google Drive. Kwa hiyo hiyo ni namna mbalimbali ambazo unaweza ukaziandika. Kwa mfano kama invoice hizi hapa, unaweza ukaandika invoice na ikahifadhiwa kwenye Google Drive. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi gani inavyofanya kazi Google Drive. Vile vile Google Drive unaweza ukaandika form. Kwa mfano, hii form ni kwamba unatuma maombi kwa watu fulani, una share, unauliza watu mawazo yao na wana jinsi gani wanatakiwa, na unaweza ukapokea majibu jinsi gani wanavyokujibu katika hizi form. Form ni kama vile ni kitu fulani unamwomba mtu ajaze kupitia maelezo au tovuti. Kwa hiyo wakati anajaza na kukujibu, wewe utakuwa unaona kwenye Google Drive yako na itakuwa inajihifadhi kwenye Google Drive yako. Hiyo ni namna gani simple ambazo unaweza ukazitumia kuitumia Google Drive. Unaweza ukaweka maelezo kwenye form. Kwa mfano form ukaipa jina form, take form, na ukaweka maelezo form yako inahusiana na nini, na ukaweka swali, maswali unayouliza hapa. Vile vile ukaweka hizi option, namna gani mteja atakujibu swali lako. So hapa kuna responses ambazo unaweza ukajibu, na hapa kuna setting, namna gani mteja anatakiwa kujibu hizi nani zako. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kinapatikana kwenye Google Drive. Kwa hiyo Google Drive unaweza ukatumia app moja kutoka sehemu nyingine, lakini ikiwa inafanya kazi vitu vile ukiwa unavipata katika Google Drive sehemu moja. Kwa hiyo hiyo niseme kama vile ni cloud fulani ambayo unaweza ukaitumia kuhifadhi vitu vyako. Hata website yako vile vile unaweza ukaiaccess kupitia Google Drive. Kwa hiyo hii ni kama una mambo mengi, una vitu vya kuhifadhi, una vitu vya kuandika. Google Drive is the best one way you can use for. So hiyo ndo nitaka nikuonyeshe ni Google Drive, na nimekuonyesha jinsi ya kuonyesha kila kitu. Hizo ni basic ambazo zinaweza zikazielewa Google Drive ni nini.
Kwa hiyo nimekueleza Google Drive ni nini na nimetumia basic skills kukuambia namna gani zinavyofanya kazi. Kama wewe ni mgeni hapa katika T4B Skills, kumbuka kusubscribe, share channel yetu, inatusaidia kwamba okay, huduma zetu tunachokifanya kinapendwa na watu wengi, na kama una swali lolote unaweza ukatuuliza bila shida yoyote, na sisi tutakujibu.